Haya, asanteni sana, tunaweza keti chini. Thank you very much. Haya. Wana JCM hamjambo? Wana JCM hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani wana JCM, mumenishangaza sana. Yaani nyinyi mumeweza. Yaani mumeweza. Sio kawaida kwenda kanisa yenye imejaa watu wengi kama nilivyoona hapa katika JCM. My brother Bishop Ken Ben Kamau, nasema pongezi sana kwa the compassion you have demonstrated to the people of Ruiru and the people of Kenya. Congratulations. Na nataka nikuhakikishie ya kwamba hii kazi mzuri unayofanya hapa kanisani, you can count on my support. You can count on my support. And you can count on my partnership. Wakati nilipata mwaliko kwamba siku ya leo mnasherehekea third anniversary, yaani hii kanisa yenu ni miaka 3 peke yake. Hey. Na ikifika miaka 5 na miaka 10, hii ni kanisa ya baraka jameni, tumpigie Mungu makofi. Wakati nilipata hiyo habari, nikasema kwa vyovyote, nilikuwa mbali, lakini nikasema kwa vyovyote nitafika hapa niungane pamoja na nyinyi tusherehekee ushindi wa Mungu kwa kanisa lenu la JCM. Nimepata mafunzo mengi hapa kanisani. You have given compassion a new meaning. Wakati tulisema bottom up, sikujua hata pale kanisani kunaweza kufanyika bottom up. Leo nimeshuhudia bottom up macho kwa macho. Nimeambiwa hapa mnawainua vijana mayatima. Hapa mnainua wamama wajane. Hapa mnainua vijana ambao hawana school fees, mnawalipia. Hapa wale hawana pesa ya kuanzisha biashara, mnawapatia pesa ya kuanzisha biashara. Kama kuna example ya bottom up, nimeona hapa kanisani JCM. Na kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ya kwamba Mungu ambaye anaona matendo yenu mema atawazidishia baraka yake na mtawafikia wengi. Mimi nimefurahi pia kufika hapa Kiambu. Si mnajua hivyo? Mimi nawaambia watu wa Kiambu, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Wakati tulipangana na nyinyi, mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba kura zenu na baraka zenu za maombi ndio itatufanya tubadilishe Kiambu na tubadilishe Kenya. Na nimewarai ya kwamba nchi ama kaunti haibadilishwi kwa maneno, inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi niliwaeleza Tunaelewana? Niliwaeleza kuna mambo lazima tubadilishe katika taifa letu la Kenya. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 nikuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Na wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko ya hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu and say the markets we promised are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu. Tunakubaliana jameni? Pia mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya barabara. Bado tuko na barabara nyingi haijashughulikiwa hapa Kiambu, si ni kweli? Leo Kiambu County, pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu, hiyo barabara ni shilingi bilioni 22, na tuko na hiyo pesa. Contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo hamkuniomba, mimi nimepanga mwenyewe. Nikasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi nawapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam iko pale tuondoe. Mnanielewa na Kiambu? Hakuna mtu aliniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Mimi mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la tatu, Bishop hapa amesema ya kwamba tuko na vijana wengi wanasomea katika TVET yenu hapa. Nilikubaliana na ndugu yangu Mheshimiwa King'ara ya kwamba ile Technical Training College iko hapa, tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya Technical Training College yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari. Na sio hiyo peke yake, for your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14 either TVETs or the universities ama KMTC, tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vitongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing Hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43. Na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Si hapo kwa kazi ni kazi? Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa ya kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa. Na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nikueleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba, si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'ethia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu.